All power belongs
To you.
Amen. I thank God for today.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I want to share the word of God.
Nataka nishiriki neno la Mungu.
And God is good. God loves you so much
Na Mungu ni mwema, Mungu anawapenda zaidi.
that He has given us an opportunity to share the word.
Na ametupea nafasi tena tushiriki neno.
This word has been shared in part.
Ili neno imeweza kushirikiwa kwa sehemu yake imeshirikiwa.
My message is prayer
Ujumbe yangu ni maombi
that moves altar.
ambaye inasongeza madhabahu.
And I thank God because when God wants to speak to you in a manner that you can understand,
Nashukuru kwa sababu Mungu akitaka kuongea na wewe kwa njia ambayo utaweza kuisikia,
He will connect the teaching and the preaching.
ataunganisha mahubiri na mafundisho.
And I thank God because you are here.
Nashukuru kwa sababu uko hapa.
I want us to read from book, and in fact, I don't know how many people have their Bibles in the church. I have seen that if pastor is not reading, then Kevin is reading.
Niliona kama mchungaji asomi, Brother Kevin anasoma.
Don't you have your Bibles?
Je, uko na nakala chako cha Biblia?
One thing you can do, Pastor, if you don't have, is to do a fundraising for people to have the Bibles.
Kitu ambaye naweza fanya kama mchungaji niweze kusanya pesa ninunulie watu Biblia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because these people, if they can't read the Bible, they can't preach, they can't, I mean, the reading should come from when you say this, they should stand up and read the Bible. That is a ministry. Quinta, I want to see your Bible readily available. Have your Bible ready with you so that you can read. Where these people have your Bible, open that Bible.
Kuweni na Biblia yenu na muweze kuzoea kuifungua.
And when you are told read, read.
Na ukiambiwa soma, soma.
We are reading from the book of Luke chapter number 18.
Tunasoma kitabu ya Luka lango 18.
And we will go to verse 1 up to verse 8.
Tutaanzia kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
Let me see the first person to read from verse 1 to 4.
Nione wa kwanza kusoma kutoka kwa mstari wa kwanza 4.
Then the second person to take us from 4 to 8.
Mwingine aanze kutoka kwa 4 hadi 8.
Open your Bible so that when somebody is reading, your version is different. You would also understand. You also follow up and see. Can we have someone to read from verse 1 to 4?
Mtu aweze kusoma kwa kuanzia mstari wa kwanza hadi 4.
We are reading from the book of Luke, chapter 18, from verse 1 to 4. It says, Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart, saying, There was in a certain city a judge who did not fear God nor regard man. Now there was a widow in the city, and she came to him, saying, Get justice for me from my adversary. And he would not for a while. But afterward he said within himself, Though I do not fear God, nor regard man.
The next person to pick very fast.
Mwingine achukue kutoka kwa mstari wa 4 haraka haraka hadi 8.
Hey.
From 5. Yet because this widow keeps bothering me, I will give her justice, so that she will not beat me down by her continual coming. And the Lord said, Hear what the unrighteous judge says. And will not God give justice to his elect, who cry to him day and night? Will he delay long over them? I tell you, he will give justice to them speedily. Nevertheless, when the Son of Man comes, will he find faith on earth?
Let's get someone again from Mark 16.
Mwingine pia aanze kusoma kwa kitabu cha Marko lango 16
1 to 4, then the other person 4 to, 5 to 8.
kutoka mstari wa kwanza.
Mark chapter number 16 from verse 1 says, And when the Sabbath was And Mary the mother of James and Salome had brought sweet spices that they might come and anoint him. And very early in the morning, the first day of the week, they came unto the sepulchre at the rising of the sun. And they said among themselves, "Who shall roll us away the stone from the door of the sepulchre?" And when they looked, they saw that the stone was rolled away, for it was very great.
5, 5 to 8.
Kutoka 5 hadi 8.
It says from verse 5, and entering the tomb, they saw a young man clothed in a long white robe sitting on the right side, and they were alarmed. But he said to them, "Do not be alarmed. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen. He is not here. See the place where they laid him. But go, tell his disciples and Peter that he is going before you into Galilee. There you will see him as he said to you. So they went out quickly and fled from the tomb, for they trembled and were amazed. And they said nothing to anyone, for they were afraid.
May the Lord bless his word.
Mungu aweze kubariki maandiko yake.
Recently there was Pastors Day.
Hapa karibu kulikuwa na siku ya wachungaji, siku ya wachungaji dunia mzima.
The World Pastors Day. That's the day I knew that I'm not a pastor to any one of you.
Hiyo siku ni hata mimi nilijua ya kwamba mimi si pastor wenu hata mtu mmoja.
No one even sent me a message.
Hakuna yoyote hata ujumbe mwenye alituma.
But I received messages from those that I don't pastor in Nairobi. I mean in either Ruaraka or Njiru or Baroberi.
Lakini nilipokea ujumbe kwa washirika wangu ambaye si wa Ruaraka wala Baroberi wala Njiru.
Pastor, ulipata message ngapi?
Mimi nilipata moja.
Hey. Pigia pastor makofi. Imagine mimi sikupata.
Mchungaji alitoka Nunge.
Eh?
Okay.
Yawa, otek manade.
Ni ngumu kiasi gani bwana?
Hallelujah.
Amen.
Paul told the people of Corinthians, ilikuwa ni people wa Corinto, akaambiwa watu wengine wanaweza sema mimi sio, I'm not the apostle, lakini as for you the Corinthians, even if you dare to say that,
Wengine wanasema kwamba mimi si mkwani wenu. Lakini hata kama mjasema hayo, mimi ni mkwani wenyu.
I am your apostle. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa ya Ruaraka, hata kama mtanitumia message, I am your senior pastor.
The Church of Ruaraka. Even if you don't send me a message, mimi ni pastor wenyu mkubwa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Praise the living God.
Amen.
Kama message ya mjanitumia, kuna hiyo kitu kingine mtatuma kweli?
Kama ujumbe na mtatuma, lakini kile kingine mtatuma kweli.
Hapo naye mlifanya makosa.
Hapo mlikosea Bishop.
Mwambie mwenzako hapo sio sawa.
Mwambie mchungaji pole.
Usiniambie pole, mwambie tu mtu hapo sio sawa.
Hapo sio sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
I say I want to talk about prayer.
Nimesema kwamba nataka kuongea kuhusu maombi.
It's only a prayer
Ni tu kwa maombi
that can be used as a tool.
ambaye inatumika kama silaha.
A tool that can break certain things.
Silaha ambayo inavunja vitu zingine.
It's only a prayer that can be sent to the future
Ni tu kwa maombi ambaye inatumwa kwa siku za usoni
to see what is in the future,
kuona kitu ambaye kiko ndani kwa siku za usoni,
to deal with whatever is in the future,
kuona kila ambaye iko pale mbele,
so that when you go to the future, your prayer will have dealt with certain things.
ili ukiingia kwa siku za usoni maombi yako yamepambana na hali zingine.
It's only prayer that can be put in the bank
Ni tu kwa maombi ambaye inawekwa kwa banki
and nothing can eat of that prayer.
na hakuna kinachoweza kula hiyo maombi pale.
No one can steal that prayer.
Hakuna yote anaiba hiyo maombi.
It will be waiting for you at a time when you could not be able to do the prayer,
Itakuwa ya kungojea kwa wakati huwezi kufanya maombi tena,
and you'll be able to withdraw without restriction.
na utaweza kuitoa bila kizuizi.
It is only prayer, hallelujah, that can go ahead of you.
Ni tu kwa maombi. Haleluya, ambaye inatangulia mbele yako.
Praise the living God.
Bwana apewe sifa.
It's only prayer that is able to transform certain things.
Ni maombi tu ambaye kuna uwezo kubadilisha vitu
By any other thing, but with the prayer, the things that can turn around.
na vitu zozote, lakini na maombi Vitu ambavyo vinageuka.
Praise the living God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
A weak man plus a prayer
Jamaa mnyonge akiomba anakuwa mshindi.
becomes a warrior. Hallelujah.
Haleluya.
You can be weak, but when you get to the altar of prayer,
Unaweza kuwa dhaifu, na ukija kwa madhabahu ya maombi, haleluya,
hallelujah, the strongest of the world will bow to you.
ile wakuu wa dunia hii watakuinamia.
Prayer is a powerful weapon that can be used.
Maombi ni ile silaha ya nguvu zaidi ambayo inatumika.
It was used in the book of Esther.
Ilitumika kwa kitabu cha Esta.
The Bible says Haman had prepared gallows to hang Mordecai.
Biblia inasema Hamani aliandalia galo ili aweze kunyonga Mordekai.
And the Bible says when Mordecai realized what was happening, Mordecai went to Esther.
Na Biblia inasema wakati Mordekai aligundua kile kinaendelea pale, Mordekai akaenda kwa Esta, akamwambia Esta, Esta, tunaenda kuomba.
And he told Esther, Esther, we are going to pray. The Bible says they declared 3 days prayer in the whole land.
Biblia inasema walikiri masiku 3 ya maombi kwa eneo yote.
And he told Esther, do not eat.
Akamwambia Esta, usikule, tuko kwa maombi, usiangalie mwenyewe, onga, usiangalie kwa jua kama tutaangamia, wewe pia utaangamia.
We are in prayer. Do not look at yourself. See that you are a queen. When we perish, you will also perish. The Bible says 3 days prayer around the event.
Biblia inasema siku 3 ya maombi ilibadilisha hali pale.
Hallelujah.
Haleluya.
The gallows that was to kill Mordecai and to kill Haman.
Galo alipaswa kuua Mordekai na kuua Hamani pia.
That is the powerfulness prayer.
Hiyo ndio nguvu zaidi ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
When Haman was preparing, Haman thought that the Jews were weak because they were not many.
Wakati Hamani alikuwa anajiandaa, Hamani alidhani ya kwamba Wayahudi walikuwa wadhaifu kwa sababu walikuwa wengi.
But the Bible says when they got to pray, hallelujah, they became a warrior.
Biblia inasema kwamba wakati waliingia kwa maombi, haleluya, walitoka washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Great people became the weaker.
Watu wakuu walikuwa wanyonge zaidi.
If you want to be strong,
Ukitaka kuwa mwenye nguvu,
yes, prayer.
maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer plus weakness is making a warrior.
Maombi na unyonge inafanya mbio kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody just wave your hand.
Mtu punga mkono yako.
Prayer.
Maombi.
The powerful weapon.
Ile silaha kali zaidi.
When you mix it, a prayer plus a Bible study, Hallelujah.
Wakati umejumuisha maombi na tena kusoma Biblia. Haleluya.
You study the Bible.
Unasoma Biblia yako, uenda kwa shule kusoma, uache kuna mtu pale, na kwa bila maombi utakuwa yule historia, na ukiunganisha na maombi
Go to college. Get everything you want to get there. Without prayer, you'll be a historian. But you mix it with prayer, you have revolutionary teaching.
uko na ufunuo wa mafundisho, uko na ufunuo wa mafundisho, uko na ufunuo ya kufundisha.
You have revolutionary preaching. You have revolutionary teaching. There's power that can only be found when people disembark on the altar of prayer.
Kuna nguvu ambazo zinapatikana tu wakati watu wamerudi kwa madhabahu ya maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
When you disembark to the altar of prayer, it does not matter who your enemies are.
Wakati umerudi kwa madhabahu ya maombi, haijalishi wadui wao ni nani, mimi sijali wadui wangu itakuwa nani.
I don't care who my enemy would be. David did not care who his enemies were.
Daudi hakujali wadui wake ilikuwa nani.
Hallelujah.
Haleluya.
He was told he's called Goliath.
Anaambia kwa Goliath, nataka kukwambia je, jinsi alikiuka, jinsi hakutambua, jinsi aliambia kuhusu Goliath, wakati alikuwa kwa vita, akasema huyu ni mtu gani?
But I want to tell you how it is regarded, how it is considered. He was told about Goliath. When he came to the battlefield, he said, who is this heathen? Hallelujah.
Haleluya.
Who is this heathen?
Huyu ni huyu mtu gani ambaye hajatahiriwa huyu?
Uncircumcised heathen. The man who does not know God.
Jamaa ambaye hajui Mungu.
Who is this person?
Huyu ni nani huyu?
He disregarded. The story was given.
Hakukiuka. Alikeuka historia alipewa.
The prophets of the man Goliath.
Alikeuka historia yake Goliathi.
He told this man, he began to fight.
Akaambia jamaa, akaanza kuelea vita.
He was so young.
Alikuwa vita kwa mkono, ako na ujuzi zaidi, alipiga vita vingi, hajawahi shindwa.
He is so skillful. He has fought many battles. He has never been defeated. David, having been a prayerful man, he says, those are nothing.
Daudi kwa kukuwa jamaa wa maombi, akasema haya si kitu, usisikie ile historia ya familia yako, unafaa chini na ile historia ya watu ambao wanakupigania.
Don't listen to the profile of your enemy. You will be pulled down by the profiles of the people who are fighting against you. You have God.
Somebody that.
Mwambia mtu hivyo.
That is easy to preach.
Hiyo ni rahisi kuhubiri.
That is easy to preach.
Hiyo ni rahisi kuhubiri.
You can preach it to somebody next to you.
Unaweza hubiria jirani wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana apewe sifa.
The Bible says in the first book that we have read, the Bible is talking when Jesus was giving a story about a man that existed and a woman who also existed.
Biblia inasema kwa kitabu ya kwanza tumesoma, Biblia inanena wakati Yesu kwa historia kuhusu jambo ambalo lilikuweko na mama pia alikuweko.
The Bible says the woman was a widow and the man was a judge.
Biblia inasema mama alikuwa mjane na jamaa pia alikuwa jaji, na alikuwa jaji mbaya.
He was a bad judge. So the bad judge existed.
Ya jamaa jaji mbaya alikuwa, na mama pia alikuwa mjane, na pia alikuwa mwombaji, pia alikuweko.
And the woman was a widow and also prayerful also existed. So the Bible says the man had no regard to men.
Biblia inasema kwamba jamaa hakutambua kwa binadamu.
That was very good.
Hiyo ilikuwa mzuri.
What that man didn't know, he did not have regard to men.
Kila mwaka juu jamaa hakukuwa anatambua binadamu, lakini si wana wa Mungu, si kwamba wenyewe wa Mungu.
Not men of God, not women of God. So she was faced by a great woman of God, a woman who knew behind her was a God.
Kwa hivyo aliyeelewa kwake na mama mkuu wa Mungu, mama ambaye alijua ya kwamba nyuma yake kuna Mungu. Yes, hakujali hii kiwango ya ujamaa, alituma njia zake aliyokuwa kuna Mungu.
It did not matter the nature of the man who was standing away. He knew she had a God. So when she came the first time and pushed her, and she was told nothing is happening, she said, my God has never been defeated.
Wakati alikuwa siku kwanza na akasukuma, wakati aliambiwa hakuna kinafanyika, akasema Mungu wangu haja hata nayo, Mungu wangu hajawahi shindwa.
My God has never been defeated. Listen to me.
Nisikie, tuende kwa wewe kwako, ninarudi tena kwa maombi ya maombi, nitakuja kesho.
I have a debt with you. I am going back to my altar of prayer. I will be coming tomorrow. Yes, do not give up.
Usiwache tamaa.
Man, cannot hold your destiny.
Yule mama ambaye anaambia hatima yako, hatima yako iko na Mungu.
Your destiny is with God. Hallelujah.
Haleluya.
Your destiny is not with man.
Hatima yako si kwa binadamu.
That woman says, it does not matter.
Huyu mama akasema haijalishi umesema si leo, sikia, sina kukumaanisha, narudi tena ndio pale kwa madhabahu.
You say no today. They say now we don't quarrel you. I am going back to the altar. The Bible says the woman retreated.
Ninasema mama akarudi tena.
And when she came back, the man, hallelujah, the man felt the heat.
Wakati alirudi jamaa, haleluya, akaishi huo moto, akasema la.
But still he said no. The woman said, you don't know.
Mama akasema hujui, hujui Mungu ambaye ndani yake nanena juu Mungu ambaye alikuwa na Musa na wana wa Israeli wakiwa Misri, haijalishi mara ngapi Farao aliweza kwa Biblia inasema kwa mwisho wa siku Farao alikuwa sema wacha waende.
You don't get the God I'm talking about. I'm talking about God that was with Moses and children of Israel in the land of Egypt. It did not matter how many times Pharaoh defied him. The Bible says at the end of the day, Pharaoh to say, let go.
Haleluya.
Prayer is the power of the altar.
Maombi ina nguvu kusongeza madhabahu.
I don't know whether somebody is listening.
Sijui kama mtu anasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
The woman said, you don't know.
Mama akasema hujui wewe, huenda nasikia hapa,
Perhaps you are listening here. I don't care about your history.
sijui kuhusu historia yako.
I know people have given me a lot of things about you.
Najua watu wamenipea vitu mingi sana kukuhusu, jinsi umefanya na watu wenye mbaya,
How you have mistreated people. How you have made cause agony and pain unto people.
jinsi umefanya uchungu wa watu wote, lakini kwangu
But as for me, I am not coming as a widow that you see.
sikuji kama mjane anaona, nakuja kama mama wa Mungu.
I am coming as a woman of God. Am I talking to somebody?
Na ametoa na mtu, unaweza kupanda hiyo hali na Mungu wako, unaweza beba Mungu wako kwa vile ambayo zinakusumbua, vitu kwa njia yako, Bwana Mungu wako mwambie, najua nasema la leo, lakini Mungu wangu, haleluya,
Can you face the situation with your God? Can you carry your God into the things that are the things that are standing your way? Can you have your God on? Tell them, I know you may say no today, but my God, hallelujah, will not take none, none of what you say is answer that the answer that I want.
si mwingine yeyote amesema si jibu nataka huyo Mungu tunaweka tiki nyuma yake, ni ndio, kwa sababu mimi mimi mjaza mimi ni
God, we have to put a tick behind. Yes, because I am a daughter, I am a princess, I am a prince, I am a child of God.
mimi ni mwana wa Mungu.
Yes, God is mindful about me.
Yes, yeye anafikiria kuhusu mimi, usijali kuhusu mimi, macho ya Mungu yako juu yangu.
God cares about me. The eyes of the Lord are upon me. Yes, it doesn't matter.
Haijalishi.
I don't know why we feel frightened.
Sijui kwa nini tunajiishi kama tumeisha.
I have learned not to feel frightened.
Nimesoma, nimeweza kugundua sikuwe kama nimeisha mimi.
Because one thing I know, God has built something in me.
Kwa sababu kila ambaye najua Mungu amejenga kitu ndani yangu.
God has built something in me.
Mungu ameweka kitu ndani yangu.
That when things become tough, I retreat back to Him.
Wakati vitu zimekwama, narudi kwake tena.
I remember about David in the book of 1 Samuel chapter 30.
Nakumbuka kuhusu Daudi kwa kitabu ya Samueli ya kwanza lango la 30.
The Bible says, hallelujah.
Biblia inasema haleluya.
And when David was facing the wrath of the people, he said that this way, I am not going to counter them.
Na wakati Daudi alikuwa anapambana na hali ya watu, akasema kwa njia, siendi kupambana nao, lakini nitarudi kwa Mungu wangu, nitarudi kwa madhabahu ya maombi.
I will retreat to my God. I will get to the altar of prayer. And when he got to the altar of prayer, the Bible says, and David got strength.
Na akirudi kwa madhabahu ya maombi, Biblia inasema na Daudi akapata nguvu.
Where do you get your strength?
Unapata nguvu yako wapi wewe?
Some of us are getting their strength in their families.
Wengine wanapata nguvu yao kwa familia yao, wengine wanapata nguvu yao kwa biashara yao, wengine wanapata nguvu yao kwa kazi, wengine wanapata nguvu yao kwa watu wa marafiki yao.
Some are getting strength in their businesses. Some are getting strength in their places of work. Some are getting strength from their friends. But David had very good friends.
Lakini Daudi alikuwa na marafiki mazuri,
The people that he commanded to war.
watu ambaye alimwamuru waende kwa vita,
The people who could, when he said no, could obey the no.
watu ambaye angesema kwamba no angeheshimu,
People that when he said march on, they could march on.
watu ambaye angesema kwamba twende wangeenda, watu
The people who one time when David was thirsty, the Bible says that the enemy was lining.
ambaye siku kama Daudi alikuwa na kiu, Biblia inasema kwamba na wadui walipanga na foleni.
Hallelujah.
Haleluya.
The enemy that were ready to fight them.
Wadui alikuwa tayari kupigana naye.
The Bible says, some soldiers say, David is in need of water.
Biblia inasema wanavita wakasema, Daudi, tunahitaji maji, tuko tayari kukubalia, enda na ubomoe ukuta.
We are ready to sacrifice. They went and broke the wall of the enemy as they were lining.
Na wadui alikuwa pale, akaenda kupata maji pale,
They got and get the water. They also brought it down back to him.
pia akaleta maji kwa tena.
The Bible says, David looked at the sacrifice and poured the water down.
Biblia inasema kwamba Daudi akaangalia dhabihu hiyo na akatoa maji chini na akasema, hii ni kama damu ya watu.
And said, this is like the blood of these people. These are the men who turned against him.
Hawa ni watu ambao waligeukia, hawa ni watu ambao wanataka kumuua.
These are the men who wanted to kill him. David said, wait a moment.
Akasema Daudi, wewe ni muda kidogo.
He went back altar of prayer.
Akarudi tena katika madhabahu ya maombi.
Hey, the only powerful place
Yes, maombi mama patu kwa nguvu
where you can use to conquer the enemy that is standing before you is the altar of prayer.
penye unafanya ile kuteka nyara maadui amesimama mbele yako, ni madhabahu ya maombi.
You can retreat back.
Unaweza rudi tena nyuma,
Telling and sharing your story
ukiweka kusema historia yako
will not be of any good.
si nzuri zaidi, lakini ukamwambia Mungu
But if you share it with God, it will revert for your positivity.
itarudi kwa uzuri wako.
Somebody say amen.
Wacha Mungu aseme amen.
I am saying this.
Nasema hii kuna nguvu kwa maombi.
There is power in prayer. That woman, the Bible says, on the third round, hallelujah, she was filled with God.
Huyu mama Biblia husema kwa ile mara tatu, haleluya, alijazwa na Mungu.
Hey, unajua, you can be filled with God.
You know, unaweza jazwa na Mungu.
When you see the enemy, you don't see the enemy.
Ukiona mwadui, uone mwadui tena.
Unaona uchungulo.
You are just see wachungulo.
Unaona what you can step on and get.
Unaona kile ambacho nakanyaga tu.
That is what I say.
Hiyo ndio kile nimesema.
The woman went.
Mama kaenda.
I don't know what that man saw.
Sijui nini huyu jamaa aliona.
That man did not just see that woman.
Huyu jamaa hakuona tu huyo mama.
In the third round, I think God became visible.
Kwa mara ya tatu ni kama Mungu sasa alionekana.
Hallelujah.
Haleluya.
The man got the sight.
Jamaa akaona, akaweza kuona.
And so was with that woman.
Na akaona kile amekuwa na mama huyo.
And say, hey, what is it that you want?
Akasema la, ni nini hiyo unataka?
You can take it.
Unaweza chukua.
It is too much, I cannot hold.
Imenizidi zidi
That is what prayer can do.
Hiyo ndivyo ninafanya.
Prayer can conquer the enemy.
Maombi inachukua maombi.
Prayer can take those things that cannot be seen to be seen.
Maombi inachukua vizuri ambazo inaonekana ionekane.
Prayer is bringing the invisible to be visible.
Maombi ni kuleta maonekano ili ionekane.
Prayer is bringing things that are absent into the present.
Maombi ni kuleta vitu ambaye haziko ziweze kuwepo.
Prayer.
Maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what is threatening you.
Sijui ni nini hiyo inakukopesha.
That woman had a threat.
Huyo mama alikuwa anakopesha.
Today I'm speaking to some people that have been shaken.
Leo hii naongea na watu wengine ambaye wametingizwa.
Somebody has stood your way.
Mtu amesimama kwa njia zako.
Akakwambia ya kwamba gimitimo ni ok ibi nyalo.
He has told you kila ambayo unafanya utafaulu wewe.
I want to say, when they say you will not make it, say yes.
Ningependa niseme hii, kama unasema kwa utafaulu, sema ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what you think.
Hiyo ndio unafikiria wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
When they say you are losing it out, say that is what you have said.
Wakisema unaipoteza, sema hiyo ndio umesema.
But one thing is, I have the other side of it, that you will know when I am doing it, when I'm successfully sitting to the place where you thought I could not sit.
Lakini kitu kimoja siko nayo, niko na pili ambayo utajua wakati naifanya, wakati nitafaulu kufika pale unafikiri kama silifika.
That is the time somebody sang and said, waliokudharau, those who said you are not making it, will escort you as they escorted Bartimaeus, place of vision, they will escort you.
Yes, hiyo ndio wakati mtu anasema wenye walikudharau, na inasema hautafaulu, watakuwa na wewe wale waliandamana kama Bartimayo penye kwa kuona wao na kuona.
Hallelujah.
Amen.
Because when Jesus said yes, when Jesus said come, who can say no?
Kwa sababu kuna anayesema yes, wakati anasema kuja, mtu alisema la.
When Jesus said you are a conqueror, who can say hallelujah?
Yesu akisema kwamba mshindi, yeye anasema haleluya.
Jesus has the final say.
Yesu ako na usemi wa mwisho.
When they have spoken and the Lord has not spoken, what you need to say,
Wakati wamenena na Mungu hajanena, kila mara kusema la.
mwambie mwenzako, angalia, angalia mhubiri, angalia pastor, angalia pastor, mwambie tu aniangalie.
Tell your neighbor, angalia mhubiri, look at the pastor.
When they tell you, hallelujah, that it is impossible, tell them it is well.
Wakati wanakuambia haleluya ya kwamba haiwezekani, waambia ni vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you say in English, it is well?
Sema it is well.
That was the famous saying of a woman who left the child dead and had hope in the man of God.
Hiyo ilikuwa usemi ambayo kwa mama aliwacha mtoto akikufa, na alikuwa tumaini kwa damu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Who did not consider the deadness of the child, but consider the greatness of the man of God.
Ambaye kuangalia hali ya kufa mtoto na angalia ukuu ya jamaa wa Mungu, akasema ni sawa.
And say it is well. Hallelujah.
Haleluya.
And God is looking at the woman and said, this woman cannot lose her child with this kind of faith.
Na Mungu anasema huyu mama, akasema huyu mama anapata mtoto wake na hii hali ya imani siwezi kubali.
I cannot accept her.
Yes, sema ni vyema.
Say it is well. It is well.
It is well.
Hallelujah.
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 Yes, hiyo ni kujumuisha Mungu.
That is engaging God. When you say it is well, you are engaging God in the highest gear.
Ukisema ni vyema, unajumuisha Mungu kwa ile hali yake ya juu. Yes, unajumuisha Mungu kwa gia yake juu zaidi.
Engaging God in the highest gear. You are telling God, I cannot make it.
Kaambia Mungu, siwezi faulu mimi, unaweza faulu wewe.
You can make it. Hallelujah.
Haleluya.
I am weaker.
Mimi ni mnyonge na wewe kuna nguvu.
You are strong. Hallelujah.
Haleluya.
My weapons are inferior.
Watu wanasema na wewe ni mkuu.
You are superior.
Yes, ni vyema.
It is well. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Fanya namna hii.
Amen.
The Bible says, and the woman is coming into contact
Biblia inasema na mama huyu anakuja kuungana na jamaa
with a man at the time when he was fully, fully with God.
wakati alikuwa amejazwa zaidi na Mungu,
And the man is looking at him, at her.
na jamaa anamwangalia hivi, kasema hii, hebu uichukue.
Say, hey, have it. I'm speaking to somebody today who has his or her things detained in a place where the giants are standing and telling you that you're not making it.
Na naye na mtu siku ya leo ambaye vitu zake zimefungua mahali, zimefunga mahali penye wakuu wamesimama, na kwa wanakwambia kwamba huwezi faulu, utaenda kuambia ya kwamba mkubwa nisikie, kuna Mungu.
You are going to tell the giant, listen to this. There is a God. Hallelujah.
Haleluya.
There's a God that you don't know.
Kuna Mungu ambaye utambue wewe.
But God is with me.
Huyo Mungu kuna mimi, na niko hapa kuthibitisha ya kwamba sipotei mimi, sirudi nyuma tena, mimi naenda mbele, na mwisho wa siku ushindi usema wangu.
And I am here to prove to you that I am not giving up. I'm not stepping back. I am pushing on. At the end of the day, victory is mine. Hey!
Yes, haleluya.
Hallelujah. The Bible says, hallelujah, for the Spirit of God that has been given to us
Biblia inasema haleluya, kwa sababu roho ya Mungu ambayo tumepewa
is not of fear and timidity, but of power and confidence.
si ya uoga na kurudisha, lakini ni ya nguvu na ya ujasiri.
Praise the Lord.
Amen.
Men who do not retreat.
Wajamaa ambaye warudi nyuma.
If you retreat, you are retreating to God.
Ukirudi nyuma, unarudi nyuma kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
If they will try to lay hands on you
Kama watajaribu kukuwekea mkono wakati wa kurudi kwako nyuma,
at the time of your retreat, what happened to Daniel?
Nini ilifanyika kwa Danieli?
Hallelujah.
Hallelujah.
They got hold of him.
Walimshika.
When he was at the retreat, he was in a conversation with God.
Wakati alirudi nyuma, alikuwa na guzo na Mungu.
And they came and arrested him there.
Na wakakuja wakumchukua.
The Bible says their mission failed.
Biblia inasema mission yao ilianguka. Amen.
When they will come for you, at your retreat point, at your altar of prayer, the battle is no longer yours.
Wakati walikujia kwa mahali pako kurudi na kwa moyo wa maombi, vita si yako tena, vita ni ya Mungu.
The battle is God's. It doesn't matter what decision they will make.
Haijalishi ni hali gani wataamua, wakifanya maamuzi hawatakumaliza.
When they make a decision of their destruction, they will not destroy you. When they make a decision of sacking you, they will never sack you.
Wakifanya maamuzi ya kumaliza hawatakufuta.
When they make a decision of whatever decision, God will be fully in charge.
Wakifanya maamuzi ya maamuzi yote, Mungu atakuwa kwa kazi kabisa.
Hallelujah.
Amen.
If there's a retreat,
We kama kuna kurudi nyuma, wajua you people you are retreating.
unajua nyinyi mna retreat. Mama yo!
Mama yangu,
Uko nitafutie namba ya pastor.
look for me the contact of pastor.
Nitafutie namba ya sister so and so.
Look for me the number of pastor so and so.
Nitafutie namba ya boss.
Utafute namba ya boss.
Muulize kama kweli nitasifutwa.
Ask him if I will be sacked.
Boss tunajuana naye.
We knew each other with boss.
Hallelujah.
Hallelujah.
The boss unajuana naye is a man.
The boss ambao anajua ni binadamu.
A man can change his mind.
Binadamu anabadilika saa yoyote.
God will never change.
Lakini Mungu hajibadilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Boss can change his mind, but God will never change.
Mkubwa atabadilisha akili yake. Mungu hajibadilika mawazo yake.
Only people who know their God.
Ni tu watu ambao wanajua Mungu wao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Those who know their God will be strong.
Wanajua Mungu wao watakuwa wenye nguvu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Daniel 11:32.
Danieli 11:32.
Those who knew their God, they will be strong.
Wanajua Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watafanya makuu zaidi.
They will do great exploits. Wanaomjua Mungu wao.
To those who know their God. Amen.
When you come at my retreat point,
Wakati umekuja mahali pako pa kurudi nyuma, mahali pako pa kurudi nyuma, usijiweze kujitetea.
don't defend yourself. At your retreat, don't defend.
Wakati umerudi nyuma usijitetee.
Lakini ukipatikana kama unasengenya, defend yourself.
Lakini ukipatikana hofu na kusengenya, please uweze kujitetea.
Because there you are on your own.
Kwa sababu hiyo iko juu yako peke yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord. When you are found praying,
Bwana apewe sifa. Ukipatikana kwa maombi, tafadhali usikuwe na uoga.
please don't panic. They arrested Paul.
Walishika Paulo.
And Paul said, take me.
Paulo akasema, unipeleke.
Hallelujah.
Amen.
He did not plead.
Hakuomba nao tena.
In fact, he preached to King Agrippa.
Na alihubiria mfalme Agripa.
The scholars of the Bible know.
Wale wasoma Biblia wanajua.
Until Agrippa said, take this man from me.
Hadi Agripa akasema kwamba utoe jamaa kwangu.
He's almost converting me to the same man that we do not want.
Karibu ananibadilisha nikuwe kwa huyu mfalme ambaye hatutaki huyo.
Napenda hiyo kusoma. Eh? Yaani anasema, he's almost converting me.
Kidogo ananibadilisha.
He's pleading with the soldiers.
Anaomba wale wasoja, umtoe kwangu huyo.
Take him away. A man that he was taken to judge.
Jamaa mlipelekwa ili aweze kumkatia kwa kauli.
Man that is with God.
Jamaa ambaye ako na Mungu wake.
Mtu aliye na Mungu.
There was a person who had the God.
Vile naongea na pastor, ongea na mtu kati yako. Unaweza hata kuongea na lugha yako. Kwa nini ngama nigi Nyasaye?
Umwambie yule ambaye ako na Mungu wake, kama ni Nyasaye jamani.
Ngama nigi Nyasaye. Yule aliye na Mungu.
Yule ambaye ako na Mungu wake.
The one with God.
Yule ambaye ako na Mungu.
And who knows his God.
Na yule ambaye anajua Mungu wake.
Wachana na yeye.
Weri ngano.
Hallelujah.
Amen.
Wachana na huyo mtu. Kwa sababu ukiingia kwa vita utashinda.
Weri ngano. Kila mtu anaweza kibiloyo.
Utapata aibu.
Ibiro yudo wich kuot.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody wave your hand in there.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, sometimes we are in this salvation and we look like we are kuku ambayo imenyeshewa. Tunakaa kama tujui kama tuko na Mungu ama hatuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Let me tell you, my God.
Amen. Wacha nikwambie Mungu wangu.
And that one I'm saying because I know you cannot turn down one vision in one mission and they call you back.
Huwezi geuza one vision, mission yao ya kwanza na wakuite tena.
They cannot.
Huwezi.
The person who called me anaitwa Millicent, yule ndiye tulikuwa naye huko. Akaniambia, Pastor Morris, akasema, Pastor Morris, are you turning us down again?
Je, unakataa utu wetu tena?
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Unapewa sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna Mungu ambayo unaweza kuwa nayo.
There is God that you can be with.
The God that you can walk with.
Mungu ambaye anatembea nayo.
You may look weak in the sight of other people, but your God is magnifying you.
Unaweza onekana mdhaifu mbele ya watu, lakini huyo Mungu anakuweka juu, anakufanya mkuu.
Your God is making you a great man. Your God is
Hawaoni yule ambao uko, lakini wanaona wa Mungu, yule ambaye Mungu ameweza kuonekana kwake.
the person that you are. They see the person of God, the one that God has manifested. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Let me come to the last one.
Wacha nirudi kwa aya mwisho.
The Bible says in Mark chapter 16,
Hiyo ilisemwa kwa kitabu ya Marko 16 kutoka mstari wa kwanza hadi 8.
verse 1 to 8. This is a good place to finish.
Amen. Hii ni mahali pazuri pa kumaliza.
This is, tell somebody this is a good place to finish.
Mwambie mtu kwamba ni mahali pazuri pa kumaliza.
Mwambie pastor amesema kwa sababu wewe hujui.
Mwambie kwa sababu yeye hajui.
Hallelujah. Maureen, ongea na Evelyn, mwambie.
Haleluya.
This is pastor anasema this is a good place to finish with.
Mchungaji anasema kwamba hapa ni mahali pazuri pa kumaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a good place to finish with.
Hii ni mahali pazuri pa kumaliza.
The Bible says, and three women, were they three or four?
Biblia inasema wamama watatu.
Three women.
Na wamama watatu.
One was Salome, Mary, and Mary Magdalene.
Mmoja alikuwa Salome, Maria na Mary Magdalena.
Hallelujah.
Amen.
And this was the woman.
Na huyu alikuwa mama.
Can I talk to women?
Wacha ninene kwa mama.
Are women in the house?
Je, kuna mama kwa nyumba?
Can I hear women in the house?
Nisikie mama kwa nyumba.
The Bible says Jesus was crucified yesterday,
Biblia inasema Yesu alisulubishwa jana, na watu
and people saw as she was being killed.
waliona kama anauliwa.
Men retreated.
Wajamaa walikimbia wakatoka.
Men retreated.
Wajamaa walitoka.
They went and locked themselves.
Walienda wakajifunga.
Women, I want to tell you, you are warriors in the kingdom.
Wamama kuambia, nyinyi ni vita kwa ufalme.
Only women came out and men were retreating.
Ni kama walitoka na wamama walitoka, wakasema tunaenda kujiandaa.
They said, we are going to prepare. Hallelujah.
Haleluya.
We are going to prepare.
Tunaenda kujiandaa.
Women, as men, hid themselves.
Wamama kama wajama wanajificha.
Hallelujah.
Haleluya.
Women were preparing to go to Jesus.
Wamama walijiandaa kuenda kwa Yesu. Yes.
Do I have women in the house?
Yaani kuna mama kwa nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says they prepared to go.
Biblia inasema walijiandaa kuenda.
The Bible says when others did not come out, they solicited, they prepared some money, went to the bank, they withdrew money, bought the perfumes, and they said, we are going.
Biblia inasema kwamba wakati wengine hawangetoka, walifunga, waliandaa pesa ile, wakaenda kwa benki, wakatoa pesa na wakatoa mafuta, na wakasema tunaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Where they buried him, we are going.
Penye walimzika, tunaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says they took a walk tomb.
Inasema wakachukua mwendo, wakaenda kwa kitu walisema tunataka kuomba ni kwa sababu tuliona kuliko kaburi kulikuwa na makubwa alifungwa ilifunga ni nani anaitoa?
One thing they said, we need to pray because we saw the tomb. There was a big stone that was covering the tomb of Jesus. Who will roll it out? I say, we know we have God.
Na akasema tunajua tunaye Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They prayed.
Wakaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
They said, we roll it out.
Na wakasema nani atatoa nje?
One thing is, they came to the altar of prayer.
Kitu ya kwamba walikuja kwa maombi.
When you come to the altar of prayer, it doesn't matter the thing that you're about to face.
Wakati walikuja kwa madhabahu ya maombi, haijalishi kitu ambacho unakumbana nayo. Yes, kile cha mbele yako haina nguvu juu yako.
Whatever is standing your way has no power over you. Hallelujah.
Haleluya.
Akiweka uchawi haina nguvu juu yako.
Hata kama uchawi haijalishi lengo lako.
Hallelujah.
Haleluya.
If they speak a curse, it has no power over you because you're walking the path of the Lord.
Kama laana ana nguvu juu yako, kwa sababu unatembea njia za Mungu.
You're walking with the Lord Jesus.
Haijalishi hata kwa Yesu Kristo. Yesu.
The Bible says, who shall roll it?
Biblia inasema nani ataitoa? Yes.
Bwana asifiwe sana.
Bwana apewe sifa.
Who can roll it?
Huo nani ataitoa?
And they said, hallelujah.
Wakasema haleluya.
I say, Mary, it's you that Jesus, hallelujah, rebuke 7 demons out of you.
Akasema Maria, ni wewe ambaye Yesu, haleluya, alikata toa mashetani tano ndani Akasema la, ndio mimi ndiye msimajulikana nguvu ya Mungu ambaye iko ndani yake.
And they say, yes, I have known power of the God that is in him. They held their hands.
Wakashika mkono yao wakasema, tunaenda, haijalishi hata kama kuna yote ataitoa.
They say, we are going. It doesn't matter whether no one will roll it or not. One thing we know, we are going to anoint the body of Jesus.
Kile tunajua tunaenda kwa kutoa mpaka mwili wa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, some of you, you want to see the end
Wajua wengi wenu unataka kuona mwisho kabla ukuje.
before you come. The end is with God.
Mwisho iko na Mungu.
What you can send to the before you is prayer.
Kile ambacho unatuma mbele yako ni maombi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata unataka kuona iko namna gani?
Ya kwamba you want to see how it is.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata Waisraeli walienda wakaambiwa nchi ya Kanaani ilikuwa ni mzuri, but nevertheless still they did not.
Even the Israelites, they went and they were told the land of Egypt is good. But they hata hivyo hawakufika.
Hallelujah.
Hallelujah.
They were not satisfied enough.
Hawako hayo.
I want to tell you this.
Naweza kuambia hii, haijalishi ni nini yako mbele yako, kama unasonga haitakuwa chini, hautakopesha kwa kila baada ya pale wakisema watoto wako hatafaulu, haijalishi watoto wako wameanguka, lakini kitu moja, uko na Mungu ambaye atahakikisha watoto wako watakuwa wenyewe kitu ambacho kifanye, wacha kwamba usikopeshe na hiyo kwako una Mungu ambaye atakupeleka uifaulu ifanyike.
It doesn't matter what is lying before you. When you are moving, you won't be cowed down. You won't be scared by what is lying. When they said your children will not make it, it doesn't matter. Their children are failed. The thing is, you have a God that will ensure that your children succeed. What they will not do, then they do not scare you. Because that is never. You have God who will take you to make it to happen. Ah, hallelujah.
Yes, hallelujah.
Those women are walking.
Wale wa mama wake walitembea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The altar can only be moved with your prayer.
Madhabahu inaweza tusogezwa na maombi yako.
There is nothing that will move altars.
Hakuna chochote ambaye inasongeza madhabahu,
Because prayer is making you.
kwa sababu maombi inakufanya,
Prayer is humbling you.
maombi inafanya unyenyekee.
Prayer is making you to say that, Lord, I'm nothing and you're something.
Maombi inakufanya kusema kwamba Mungu, mimi si kitu na wewe ni kitu.
I'm unable and you are able.
Mimi siwezi na wewe kuna uwezo.
I'm weak and you are strong.
Mimi ni mnyonge lakini wewe kuna nguvu.
Hallelujah.
Amen.
That is why Paul is saying, hallelujah, everything that I counted as benefit to my life, I tested them.
Ndiposa Paulo anasema, haleluya, chochote ambacho nilihesabu kama faida kwa maisha yangu, nilijaribu hayo, nilitumia hii hayo.
I used them. Hallelujah.
Amen.
Until even I killed Stephen.
Na hadi nikaua Stefano, lakini nikagundua zimekuwa viwango wako hayo gharimu imekuwa kwa wake.
But I realized they are limited. Education is limited. Hallelujah.
Amen.
There are some skills that you can only use when your eyes are seen.
Kuna juu zingine ambazo tumia tu wakati macho yako inaona, wakati uko na kipofu, hiyo ujuzi yote haitafanya kazi.
When you become blind, those skills will be depleted. There are some skills that can only work when you are able to walk on your 2 feet.
Kuna ujuzi zingine inafanya kazi tu wakati unatembea kwa miguu yako miwili, na wakati inaanguka kama inafanya kazi.
When that fails, they will not work. There are some skills that will only apply when your two hands are working.
Kuna ujuzi zingine ambayo inafanya tu kazi wakati mikono yako inafanya kazi na inafanya kazi vizuri, na wezi.
But when it fails, it cannot. There are some skills that only work.
Kuna ujuzi zingine ni tu kazi.
Hallelujah.
Amen.
And Paul said, I have looked at the things I gained,
Paulo akasema, nimeangalia vitu ambaye nilipokea, vitu ambaye niliangalia nikidhani kwamba ni ya dhamana, vitu ambaye nadhani kwamba ni ya dhamana, niligundua ya kwamba si vitu hizi kukompea na kulinganishwa na mfalme Yesu.
the things I was looking at and thinking were important, the things I considered of value, I realized that they are nothing to compare with the Lord Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I see says, I have considered all of them nothing,
Sasa Jesus alikuwa anasema niliweza kuzitambua kama si kitu wakati nilipokea Yesu
and I've taken Christ. Christ plus experience.
Kristo na ujuzi.
Hallelujah.
Amen.
Makes you a great man.
Inakufanya jamaa mkuu.
Hallelujah.
Amen.
When you mix Christ with what you have, Christ is making it more powerful than it was.
Wakati umejumuisha Kristo na kile uko nayo, hiyo unaifanya ili inafanya Mungu kwa nguvu zaidi. Amen.
Prayer is an amplifier.
Maombi ni amplifier.
Tell somebody that.
Mwambia mtu hiyo.
Turn around and talk to somebody.
Geuka na mwambia mtu.
Prayer is an amplifier.
Maombi ni amplifier.
Whatever you take to God in prayer is amplified to be bigger.
Kila mara peko Mungu maombi anaifanya kuwa kubwa.
You take weakness to God in prayer, the outcome is going to be strength.
Anakupeleka kuja kwa Mungu kwa maombi, matokeo itakuwa nguvu.
You take failure to God in prayer, the outcome is success.
Ukipeleka kwa Mungu kwa maombi, matokeo ni kufaulu.
Hallelujah.
Haleluya.
You take fear, oh, the outcome is confidence.
Ukipeleka uoga, matokeo ni ujasiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer is amplifier.
Maombi ni ile kitu ya kufanya kwa kubwa, inafanya vitu,
It makes things. It makes them and turn them around.
inafanya vitu na inaweza kukiuka na kugeuka.
Hallelujah.
Amen.
When you pray in the secret, what hits the kingdom of the devil
Wakati umeomba kwa siri, Kile ambaye inaguza na inapiga ufalme wa giza.
What hits the altar.
Kile ambaye inapiga madhabahu.
Hallelujah.
Amen.
You are asking me, Pastor, where are you coming from?
Unaniomba mchungaji, unaniuliza mchungaji unatoka wapi?
I'm coming from somewhere.
Natoka mahali
4 blind men, 4 lepers.
wajama wanne wenye ukoma.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
If you did not know, when I say amplify, you know I've learned to support. Bwana asifiwe sana.
Wakati nisema kwamba amplify, sababu kujua ya kwamba nimepata mahali pa kuhimiza.
When they said, hallelujah, the Bible says, as they were stamping their feet on the ground, what was heard in the camp of the Assyrians
Wakati alisema, Amen. Biblia husema wakati walikuwa wanapiga mguu yao chini, kile ambaye ilisikika kwa kambi ya Wasiria
was like the army
ilikuwa kama
with the chariots.
wajeshi wakuu wa farasi.
That is what prayer does.
Hiyo ndio maombi nafanya.
When you're pounding in prayer here, your enemy is in trouble.
Wakati uko maombi hapa, wadui wako wako shida, wengine wanaingia kwa maombi na wanakimbia shetani, wanashangaa ni maombi gani unafanya.
Some people are getting from prayer and running away from the devil. They wonder what sort of prayer they're doing. Because your prayer is supposed to scare them away.
Kwa sababu maombi inafanya watoke nje. Yes, maombi yako inafaa kutoa maadui wako nje,
Your prayer is supposed to scare your enemy. And even if you find them standing,
na hata kama uliwapata wakisimama.
hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
What they see in you is not what you thought they were seeing in you before you started praying.
Kile ambayo wanaona ndani yako si kile ambaye wadhani kwamba wanaona ndani yako kabla uanze maombi.
Some of them will want to submit to you.
Wengine wanataka kunyenyekea, and you start crying.
Na wewe unaanza kulia. Unajua nimetoka kuomba na bado inafanyika.
You know, I'm just from prayer and still continuing.
What do you want to see?
Ni nini nataka kusema?
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
David prayed and the Goliath was still there.
Daudi aliomba na Goliath bado alikuwa.
So God wanted him to use the weapon that he had.
Na Mungu alikuwa anataka atumie silaha alikuwa nayo.
I am coming in the name of the Lord, the God of Israel, whom you are profaning.
Na kuja kwa jina la Yesu Kristo mfalme, Mungu wa Israeli ambaye umedhihaki.
Hiyo ndio silaha iliua Goliath. Hiyo ingine ilikuwa ni mfano.
That was the weapon that was used to kill Goliath. Other things were just samples.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to finish on a low tone so that we can pray, because I feel there is so much power and I don't want many things. Nataka tu Mungu akaweza kutumalizia tukiwa salama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jana Mungu alidili na mimi vibaya. Unajua sometimes Mungu anaweza deal na wewe vibaya. Alinikataza kukunywa chai na nikikula mahali nilikuwa busy sana. And then somebody offered to buy me lunch.
Mtu aliapa kununulia lunch.
Na nikamwambia, Mungu akahakikisha ya kwamba somebody is with me. Ananiambia, "Pastor, twende nikubuyie lunch." Na mtu ananipigia na kisama, ananiambia, "Pastor, kuja ukule lunch." So nikamwambia, "My friend, wewe panda kwa gari tunaenda na wewe Lakisama." Tukaenda Lakisama, hakukuwa na lunch, tumewahubiria. Tumepata mpaka mzungu hapo, tukahubiri injili na tukatoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ile ya M-Pesa confirm hatukupewa. Sasa tukarudi. Bwana asifiwe sana. So siku kunywa chai, siku lunch ile ya nini ya Naivas nimewacha huko pia nimekosa lunch. Kumbe nilikuwa natakikana nikae hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I learned that I was supposed to, and I feel there is something in me. Bwana asifiwe sana.
Nilisoma kwamba nafaa nikuwe hivyo, nikaishi kwa kuna kitu ndani yangu.
This is something worth writing.
Hii ni kitu ambacho nastahili kuandika.
Praise the Lord.
Amen.
We have very special places in our houses.
Tuko na mahali pazuri sana kwetu.
We have places where we keep our jewelry and a good cupboard where we keep our clothes.
Tuko na mahali ambaye tunaweka vitu zetu za upodozi na pahali pazuri pa kuweka nguo zetu.
Where do you keep your prayer?
Je, wapi unaweka maombi yako?
Hallelujah.
Hallelujah.
Where do you keep your prayer?
Wapi unaweka maombi yako?
Some people have places in their house that they consider very well.
Wengine wako na mahali sehemu kwa nyumba yao ambaye wameweka pazuri sana,
But in the work of God, there's something special that when you turn around in your house, you say, this one is here to serve God.
lakini kwa kazi ya Mungu, je, kuna kitu special ukigeuka kwa nyumba yako unaona hii, unasema hii iko hapa kutumikia Mungu.
Do you have something in your house that is used for the service of God?
Uko na kitu kwa nyumba yako ambaye anatumika kutumikia Mungu?
David knew where the Was.
Daudi alijua Penye kulikuwa efuda ilikuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He said, bring it, and it was there.
Akasema ilete na kaleta.
Where do you keep your things that you used to serve God?
Je, wapi unaweka vitu ambavyo hutumia kutumikia Mungu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Your place, special places.
Mahali pako pa kiroho.
The cupboard is full.
Kabodi imejaa.
It's nice.
Ni nzuri.
You have a place where your jewelry are kept.
Uko na mahali ambapo unaweka vitu zako za urembo.
Where do you keep the things that are used to serve God?
Je, wapi unaweka vitu ambao unatumikia kutumikia Mungu?
Hallelujah.
Amen.
Hata Biblia yako iko everywhere in the house.
Even your Bible is everywhere in the house.
Hallelujah.
Amen.
Hata unaweza itafuta.
You can look for your Bible.
Jemo, ile Biblia yangu nani ameiona? Lakini ukitaka kwenda kuchukua jewelry, Madam Evelyn. Hallelujah.
Amen.
Hata Jemo ajui, hawezi fikia hapo. One day upate amefika hapo, who told you?
Nani alikwambia je?
Nani amekwambia ufike hapa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Where do you keep
Wapi unaweka
the things that you say they are sacred for God?
vitu ambavyo kwamba ni ya Mungu?
Where in your house you can go and stand and say, God, here I am.
Wapi kwa nyumba yako unaweza enda na usimame na useme Mungu, hapa niko, vitu ni mbaya kwa nyumba mzima, hakuna kitu kwa jikoni pale.
Things are bad in the entire house. The kitchen is not responding. Hallelujah.
Amen.
The sitting room is not responding.
Kwa kukaa pia kuna vizuri, bedroom pia si mzuri.
Bedroom is not responding. Lord, that is why I'm here.
Lakini wewe niko hapa.
What are you saying?
Kila unasema je, kuna mahali?
You have a place. Hallelujah.
Amen.
In your house that you can say, this place,
Kwa nyumba yako ambayo unasema hapa. Amen.
Here.
Hapa.
Nikifika hapa, niko hapa na Mungu.
When I reach here, I have God here.
Can somebody find a place?
Mtu aweza kupata mahali kila ambacho unacho.
What you have, what is it that you have done to God?
Ni nini hiyo ambayo amefanyia Mungu?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Somebody told me, hallelujah, akiserve Mungu, akitumikia Mungu, hallelujah, anaenda kuna dari yake fulani
Mtu akaniambia, hallelujah, when he is serving God, when he is serving God, amen, he is going to a certain place in his house.
ameweka mahali, anaenda anaiandika pale.
He has put somewhere that He's going to write somewhere here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapo ni mahali watoto hawezi kugusa.
And there they are there. Even the children cannot touch.
It's one of the special drawers.
Ni mahali pazuri palizo.
Anaweza enda pale akamwambia Mungu, kumbuka, maneno ni magumu.
Where he can access. And he tell God, remember, things are hard.
Remember, hallelujah, find a place that you can get hold of God.
But kumbuka, hallelujah, pata mahali ambao unashikilia Mungu pale, wakati unashikilia Mungu, and tell God, remember.
Mahali unaweza shika naye Mungu, ukamwambia Mungu, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kumbuka, hallelujah, when pastor's house was about to be locked, I was here.
Remember, amen. Wakati uko nyumba ilikuwa karibu kufungwa, nilikuwa hapa, ulinena nami na nikailipa.
You spoke to me and I paid it. Lord, this record is here.
Mungu, hii rekodi iko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. You can.
Unaweza.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Guard your prayer life jealously.
Weza kutunza laini yako ya maombi vizuri.
That's the things I wanted you to write down.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwaambie waandike chini.
Guard your prayers, your prayer life jealously.
Tunza maisha yako ya maombi mzuri.
Always mix your business with prayer.
Kila wakati jumuisha biashara yako na maombi.
Mix your family with prayer.
Jumuisha familia yako kwa maombi.
Mix your business with prayer.
Jumuisha biashara yako kwa maombi.
Mix your weakness with prayer.
Jumuisha unyonge wako kwa maombi.
Those are things that you can go and do a study when you go to your business.
Hayo ndio vitu ambayo unaenda na ufanye utafiti ukienda kwa biashara yako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
In your altar of prayer, how is that business contributing to that?
Kwa madhabahu yako ya maombi, jinsi gani biashara inarudi, inaendelea hivyo. Amen.
Ina contribute aje hapo?
Inachangia kwa njia hapo.
Kwa hiyo record, biashara yako imefanya kazi gani?
Kwa hiyo rekodi, biashara gani imefanya hapo?
Hallelujah.
Amen.
Kwa nyumba ya Mungu.
In the house of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kazi ya Mungu.
In the works of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo kazi yako.
That's your job.
How much has it contributed?
Imechangia kwa njia gani?
It is important.
Ni ya maana.
Guard your prayer life.
Tunza maisha yako ya maombi.
I say I wanted to finish on low.
Ningesema.